T-Smart hapa ni kwamba hii simu inakuwa haimalizi kuwaka. Ni T-Smart ama simu ya Smart Kitochi ya Tigo ambayo ukiwasha haikubali ama haimalizi kuwaka, tunakwenda kuiamsha. Ni rahisi kabisa, kisha unafuata step zangu. Hebu tuende tukaone kwanza. Tukiwasha inakuwa inaishia Tigo tu, haimalizi mpaka mwisho kama utakuona. Haimalizi mpaka mwisho. So nakwenda kukuelekeza jinsi ya kuweza kuflash hii simu ya T-Smart. Huku ikiwa inawaka, tuwasubiri tatizo hili, tunakwenda katika PC yetu, tutakwenda kutumia laptop hii hapa, tutakwenda kutumia laptop ili tuweze kuiflash hii simu. Umeona haiendelei popote hapo, ndio imemaliza. So baada ya hapo tutakuja ku download mafaili mawili. Ili faili la T-Smart kama huna hauna ama haunalo, utanicheki uweze kutumia uweze kudownload kwa bei poa kabisa. Lakini lingine ni faili la kuflashia ambalo ndo hii flashing 2 ambayo ni ya bure kabisa. Hii inaitwa SPD upgrade. Tutakwenda tuna extract, yani tunaitoa kwenye mfumo wa zip ile katika mfumo wa folder. Tukifungua ndani hapa tutakuta ile file sasa, application ya file hii huku chini tutai open. Tukisha open hii file ikifunguka, tutabonyeza sehemu hii hapa. Tukishabonyeza utaenda kwenye katika PC yetu. Kwa hiyo utaenda sehemu ambapo ile file umeshakwisha extract. Kwa hiyo hili hapa nime extract file la T-Smart. So naingia ndani hapa, naweza kulichagua file la T-Smart na kuwa uploaded kuja hapa. Ina upload kuja hapa. Kama hapo unabonyeza okay. Okay, baada ya hapo sasa, ikiwa ni changamoto huwezi, so utahakikisha unatoa betri, unachomeka tena betri. Ukishachomeka betri utakwenda katika PC yako, utabonyeza button hii ya jumlisha hapa, hii ya mstari. So hapa baada ya hapo tutakuja tutachomeka betri, utachomoa betri alafu then utachomeka. Tukishachomeka betri tutabonyeza button hii hapa, hii tutaishikilia, alafu tukishaishikilia huku tunabonyeza button ya play hii, alafu tunachomeka USB. Hapo ina flash, ikifika ikikwambia passed, unakuwa ushamaliza. Make sure kwamba unabonyeza ile button ya okay ya kupigia simu, alafu ndio chomeke USB baada ya kuchomoa betri na kuchomeka. Kama unahitaji faili la T-Smart ya Tigo inapatikana kwenye linki hapa chini, alafu pia faili la kuflashia ni SPD Flash 2 inapatikana hapa chini kwenye description pia, lakini faili la T-Smart lina kidogo una pesa unachangia, so ni cheki hapo kwenye comment section nitaweza kukujibu. Ikikwambia passed hapo ni kwamba tayari mzigo umepita, imekwambia passed. Kwa baada ya hapo tunakwenda kuchomoa, tunawasha simu.